Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mfuatiliaji wa video zangu, mpenzi mtazamaji, mpenzi mwanafunzi wangu unayenifuatilia kwa kila video ambayo kwamba naitoa, ni matumaini yangu kwamba hujambo, buheri wa afya. Na mimi leo nimeamua kukuletea somo pendwa zuri kabisa kwa siku hii ya leo, siku ya Jumapili, tukiwa katika mwaka mpya, tukiwa katika mwezi wa Januari. Alhamdulillah. Leo nimependa kuzungumzia ni jinsi gani ama unaweza ukatumia njia gani kumpata yule unayempenda ama kumpata mwenzi wa maisha yako. Mathalan, kuna mwanaume unamhitaji akuoe, ama kuna mwanamke unayemhitaji akuoe, una future na yeye, lakini si future tu ya kwamba uwe naye for the time being alafu baadaye uachane naye. No, una future kwamba unahitaji kumuoa awe mkeo ama mumeo. Kuna njia ambayo kwamba nitaitoa, lakini njia hii naitoa kwa masharti, naitoa kwa masharti na pia naitoa kwa angalizo. Usiifanye kwa kuwa nimeizungumza na pengine vitu nitakavyovitaja ni vitu ambavyo kwamba una uwezo wa kuvipata. La, nataka ufanye kwa haki, usifanye kwa kumdhulumu mtu wala kumchezea mtu. Litakuwa dhima mbele ya Allah na utalijua wewe na mwenyewe Mwenyezi Mungu. Njia hii utachukua pesa ya sarafu, utaichukua pesa ya sarafu. Mathalan, sisi ambao kwamba tuko Kenya tunatumia pesa ya sarafu kama vile shilingi 20, shilingi 10, shilingi 5, lakini pia kuna pesa ambayo kwamba ni ya kibaki ya shilingi 40 ya pamoja, ambayo zote ni pesa za sarafu. Chukua pesa ya sarafu, iwe 40, iwe 20, iwe shilingi 10 ama shilingi 5. Chukua na mzizi wa mpilipili kichaa. Mzizi wa mpilipili kichaa. Mpilipili kichaa ni mpilipili ambao kwamba unazaa pilipili ndogo, lakini pia zikiiva zinakuwa nyekundu. Hizo ndo pilipili kichaa. Haijalishi kwamba zikiwa mbichi zinakuwa green ama zinakuwa white, hiyo haina mata. Chukua ili mradi iwe ni mpilipili kichaa. Chukua mzizi wake, haujalishi pia mzizi unaelekea wapi. Chukua mzizi tu wa mpilipili kichaa, lakini pia chukua mti, mzizi wa mti ambao kwamba unaitwa lufiambo. Lufiambo, nafikiri wengi wetu tunaofahamu lufiambo ama macho ya simba, ama kikwetu wanauita mchacha. Mchacha. Huu mti ni mti fulani hivi ambao kwamba unatambaa, lakini pia unazaa mbegu nyekundu zenye jicho jeusi. Unazaa mbegu nyekundu ndogo tu zenye jicho jeusi. Unaitwa mpilipili, unaitwa mchacha ama macho ya simba ama lufiambo, maarufu kabisa jina lufiambo. Chukua mizizi hii miwili ichanganye na pesa yako ya sarafu. Mizizi yako miwili ndio hii umeichukua umeichanganya na pesa yako ya sarafu. Sasa fanya kama unasagia pale, fanya kama unasagia, lakini wakati ukikwangura ile pesa na ile mizizi yako miwili unazungumza vile unavyohitaji. Utachukua pesa yako uiweke katika kiganja, utachukua mizizi yako iekelee juu, kisha uzungumze vile unavyotaka, exactly vile ambavyo kwamba unataka. Yule mwenzi wako pengine ni fulani ama ni fulani, ni fulani, ni mke, ni mume. Utazungumza pale unavyotaka, nataka nipende, anichekee, nithamini, aniamini, lakini pia nahitaji hivi na hivi, sina ubaya naye, nataka kumuoa kwa uwezo wako Mwenyezi Mungu kupitia mizizi hii, nataka. Utazungumza hapo, kishamaliza chukua ile pesa kainunue kitu chochote kio cha kutafuna, chakula ambacho kwamba utamfikishia yule mtu ale. Niwe ni mtu kidogo unaweza kuzungumza naye, mnasalimiana, kumwambia tu mdomo wako ndio ni mzito. Tumia njia hii, tumia njia hii. Hata kama unataka yeye mwenyewe akutongoze wewe, fanya hivyo. Nunua kama ni Big G mpe ale, nunua kama ni KDF ama Donuts mpe ale, chochote kile ambacho kwamba utaweza, ni viazi mnunulie, mpe yeye ale, hata mkala nyote, lakini mkusudiwa ni yeye. Alafu uangalie ajabu yake Rahmani kupitia njia hii. Wallahi ni njia ambayo kwamba haibakhtishi.
Ni njia ambayo kwamba ni hatari. Tumieni wale ambao kwamba wanahitaji kuoa lakini midomo yao ni migumu ama ni mizito. Nimewapatia njia hii. Njia hii ni nzuri, adhim, na ni njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameijalia kabuli kubwa sana. Mwenyezi Mungu awaafiki, msikose kunifollow, msikose kucomment katika sehemu ya comment, lakini pia msikose kununua kitabu changu cha Ulimwengu wa Tiba, tiba za jadi za majini, lakini pia kuna Ulimwengu wa Matalasimu. Msikose pia kunitafuta kwa ajili ya kuunga katika group langu la tiba la kujifunza mambo mazito mazito na makubwa ambayo kwamba hatuwezi tukayazungumza katika mitandao kama hivi. Maanake kuna mambo yale ya kikubwa ambayo kwamba hauwezi ukatoa somo kwa halaiki ya watu ambalo kwamba ni zito. Kwa kuna vitu vinazungumzika katika media kama hivi, lakini kuna vitu ni vya siri, kuna vitu mpaka mtu awe na interest ya kisawasawa ndo aweze kuvijua ama aweze kufunzwa. Na kuna baadhi ya vitu hata ukijiunga lakini ita take time ndo ufunzwe vile vitu ambavyo kwamba ni vikubwa, ni vikubwa kwa kweli. Kwa hivyo inshallah msikose kucomment kama nilivyowaambia, lakini pia kila ambaye kwamba atakuwa na moyo wa kufanya inshallah, namwombea kwa Allah afanikiwe inshallah. Wabillahi tawfiq.